Naam, Kilimo Halisi, hii bustani yetu. Leo nataka tukuoneshe umuhimu wa kufanya usafi. Hii ni tuta lina saro, lakini tunakuonesha hapa pembeni tuna mchaichai. Hii tunaita ni kama companion crops, yani unaweza ukachanganya na mimea mingine. Lakini harufu yake hii pia wadudu wengi hawapendi, ndio maana tunachanganya. Kama ulikuwa hujui ufahamu leo. Ni Chinese lakini baada ya kupaliliwa nadhani unaiona. Huu ni mnavu, mche shilingi 50, unaweza ukaona. Huu ni mnavu mwembamba, lakini pia upo mpana. Huu ni mnavu mpana. Sasa sifa yake moja, wenyewe unakuwa sio mchungu kama ule mwembamba. Watu wanaupenda sana kabisa yani. Mnavu mpana. Sifa nyingine ya mnavu mpana, kwanza unakuwa haraka, alafu mpaka stem inaliwa, unaona hivyo laini, very soft. Kitu kingine, sehemu ambayo kuna mnyauko, huu ni mnavu ambao unahimili. Tofauti na ule mwembamba, kama kuna mnyauko basi utapigwa. Hii ni kale kama kawaida. Pembeni ziko marigold hapo, au sio? Marigold sio tu wadudu wa juu, lakini hata chini pia kuna wale root nematode. Basi marigold inafanya vizuri, pambana nao. Mche shilingi 200. Yeah. Hii ni cabbage inapaliliwa pia. Tunafahamu kwenye cabbage kuna wale wadudu wanazikamata DBM wale Diamond Back Mouse. Sasa hapa hawezi kuja kutoboa kwa sababu kuna marigold. Ni special kabisa kwa ajili ya kupambana nao DBM Diamond Back Mouse, lakini pia aphid hawapendi. Yeah. Lakini kama kawaida kwenye mizizi chini ya udongo wale root nematode napambana nao vizuri. Spacing ni nzuri kabisa, tumeweka zigzag. Lakini kupalilia ni muhimu kwanza. Udongo ukishakuwa hivi, ukishakuwa loose, pia hata penetration ya roots itakuwa rahisi, maji na vitu vingine. Lakini kama pakiwa pagumu hivi ni noma. Kwa hapo lazima papaliliwe ili pakae fresh. Mwadumu shilingi 15,000, ukitaka na hiyo dumu shilingi 3,000. Ndio umefanya haya maajabu. Angalia tembele letu lilivyo, lakini mpaka migomba, lakini tembele unaweza kaliona, tunakula mpaka hatuwezi kumaliza. Hizi ni papai, mche shilingi 2500 tu. Yeah man. Dada inaendelea kufanya vizuri hapo. Magugu nitakiwa atolewe. Japo kuna magugu mengine. Kwa mfano hili hapa unaona hili. Hili ni dawa ya vitu vingi. Nitakuonesha hapo. Bonge la dawa hii hapa. Yaani ni kama bonus, lakini lengo langu ni nataka nikuonesha kwamba ukitifua hapa inakuwa ni kitu kizuri. Udongo unakuwa ruzi zaidi. Yes.